Maisha naonaje?
Maisha na nyanja nyingi, yani yana njia nyingi sana. Labda wewe uko unaulizia upande gani?
Sasa hapo ukizungumzia njia, maana umezungumzia njia, njia gani? Njia za uzazi, njia kama hizi za barabara.
Yani ulivyozungumzia maisha unayaonaje? Ndio maana mimi nikakuuliza hivyo. Kwa sababu gani? Maisha yana kama level. Kuna maisha ya mahusiano, kuna maisha ya utafutaji na kuna maisha ya kama jamii inayokuzunguka. Ya yote ni maisha. Huko unazungumzia yapi, ndugu mtangazaji?
Labda tuzungumze hayo maisha ya mzunguko, ya kuzungukiana. Haya kuzungukiana si ndio haya ya kila siku?
Kwamba ndo yani hata kama ni ya kuzunguka ya kila siku, lakini yana nyanja tofauti tofauti.
Hivi nyanja ndo nini? Nyanja ndo kama
Yani tunasema kama ni type.
type.
Yani kwa lugha ya wenzetu waliotutangulia tunasema type.
Kwa kinani, kwa Kireno unasema matampi. Si ndio hivyo?
Ni sahihi, yuko sawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo tunazungumzia upande upi? Ndugu mtangazaji, umeniuliza swali kama hilo.
tuzungumzie haya kwa mfano maisha ya nani ya mahusiano haya. Vijana wanajinyonga sana. Shida ni hawana hela au hawana nini? Eti vijana.
Shida naweza nikasema ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo na
Hivi ukitoa msongamano wa magari na kuna msongo tena wa watu.
kuna msongo wa mawazo. Huku kuna msongamano, huu ni msongo. Msongo na maana kinakuwa kitu kimoja ndani, yani vitu vingi ndani ya kitu kimoja.
Yaani hapo yaani hapo unajua hapo kilichotofautiana kitu ni kimoja. Ni kama urafiki na unafiki.
Sawa, ndio nasemea hivi, msongamano ni msururu wa vitu vingi vinavyofuatana.
Vinatofautiana herufi moja. Kuona hivyo ndio hivyo viko hivyo.
Ila msongo ni vitu vingi ndani ya kitu hicho kimoja.
Yaani mkusanyiko. Yaani mwananilia amekusanyikana amejaa kwenye kichwa.
Ina maana yani unajikuta mtu sawa, labda lese ulivyosema kwamba mahusiano.
Kiingereza sasa. Let's say maana
Ndugu mtangazaji, kuna baadhi ya vitu vingine vinakuja tu automatic. Ukiniuliza kwa Kiswahili ninaweza nisikueleze kwa ufasaha.
elimu kubwa.
Na elimu kubwa. Ya, mtuvumiliane tu, hata watangazaji wanaotusikiliza tuvumiliane. Kwa hiyo sometimes kuna vitu vinaingiliana, unaona bora ukitumia lugha ya Kiingereza au lugha ya wenzetu kidogo kunakuwa na ule userious, au kama kuna kumaanisha kitu unakuwa umekipata kwenye clear ambayo inatakiwa.
Sema mwanangu leo unanipiga Kiingereza kirefu sana.
Kawaida tu, kawaida tu, kawaida tu.
Nachanganyikiwa, sijasoma mimi. Tulikuwa wapi?
Lakini sisi tunaelewana.
Yaani mpaka nani tushasahau tulikuwa wapi.
Na imani ila tunaelewana.
Tunaelewana ila kwa tabu sana.
Umeulizia kuhusu mswala ya vijana kujinyonga.
Vijana kujinyonga.
Imekuwa yani imezidi, imekuwa too much, si ndio? Na mimi nimekuambia sababu kubwa naweza kusema ni msongo wa mawazo. Na kutokana na msongo wa mawazo mtu anakosa ile afya ya akili, anaamua kufanya maamuzi kama hayo.
Mwanangu, hivi kipindi upo chuo uliwahi kusomea mambo ya mahusiano? Mbona unajua sana?
Hapana. Nimezunguka, yani watu walikuwa wananizunguka ndio wamenifanya nijifunze vingi. Unajua unapokuwa shuleni unasomea kitu fulani, alafu kuna mwenzio huyo huyo chuo unachokisomea. Kama ni kozi umechukua hiyo hiyo kozi unayoisomea. Labda kuna mtu anaipiga mtaani, yani kwa practical, sawa? Ni tofauti kabisa watu wakija kuwekwa sehemu moja kufanya kazi. Kwa sababu huyu atakuwa anatumia experience, alafu huyu anatumia knowledge. Umeona? Yani mimi watu walikuwa wananizunguka au watu ninaoishi nao, jamii inayonizunguka inapitia changamoto kama hizi za mahusiano. Ndio maana nakueleza hivyo.
Sema leo Kiingereza ni kingi sana. Mimi hamna hata nilichoambulia. Nilichoambulia ni haya maneno ya Kiswahili. Hii knowledge na hivi knowledge ni chakula gani?
Basi.
Knowledge.
Ameingia kutokea nyuma ya kamera.
Kama yetu.
Nadhani wenzao wanatuelewa.
Hata hivyo tumeongea mno. Naomba tukapumzike.
Sawa.
Hivi kuna tofauti kati ya kupumzika na kulala?
Utofauti upo.
Anayelala ni yupi na anayepumzika ni yupi?
Kupumzika unaweza ukaamua tu labda umefanya kazi ngumu, ukaamua kutoka kwenda kukaa sehemu ukatulia, kule nako ni kupumzika.
Hivi
Ila kulala unaweza ukawa tu kazini hapo hapo ukajiegesha sehemu ukapitwa na usingizi, kule ndo tunasema kulala.
mtu akisema upumzike kwa amani ili hali upo mzima, utajisikiaje?
Hilo neno ni neno zuri kwa kumtakia mtu heri, ila kwa sababu lilitangulia sana kwa marehemu ndio maana watu halitumii hilo neno. Kwa sababu lilitangulia sana kwa marehemu, rest in peace.
Ndo kama unajua
Sasa watu unajua rest in peace inajieleza.
Lakini ukisema uitafasiri kwa Kiswahili, upumzike kwa amani, yani mtu anaona kama yani tayari umeshaenda na maji.
Usha dedi.
Ndio maana watu kwa hiyo kidogo mtu akikwambia upumzike kwa amani, lazima mtu afikirie mara mbili mbili.
Ndugu zangu, na nyie muendelee kupumzika kwa amani ambao mpo hai lakini. Kwa mfano kama mimi nilipoendaga China, kuna sehemu moja inaitwa Ubelgiji.
Sawa.
Si nchini huku Msumbiji?
Sawa.
Kuna mzungu mmoja nilikutana naye mitaa ya Makoroboi. Kwa China. Sasa akaniambia I love you. Sasa nilikuwa sina wabongo. Wabongo walipoona hivyo nimeambiwa I love you. Wakahisi kama nimesha left group. Hivi kwa mfano wewe mwanaume akikwambia I love you utajisikiaje?
I love you. Ni upendo. Ni upendo na amekuonesha upendo. Sema tafasiri tuseme sisi ya wabongo. Nikisema ya wabongo tutakuwa kuna baadhi ya watu ambao ni wa mataifa tofauti wamekuja kuishi hapa, tutakuwa tumewatoa. Tuseme ni asili ya Watanzania. Yaani kuna baadhi ya vitu kabisa wameshazoea tu kwamba wavisikie kwa watu fulani labda jinsia tofauti. Ni sana kumwambia mtu kwamba ni mpenzi wangu. Yaani moja kwa moja mtu anajua kwamba ni watu ambao wana mahusiano ya kudate kabisa, yani kudate. Lakini unaweza ukamwambia hata rafiki yako kwamba ni mpenzi wangu kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Ya, kwa sababu utafasiri neno mpenzi ni ule ukaribu ambao unapita ule ukaribu wa watu wengine.
Jamani, najua mapenzi hili. Sasa kote huko tunajizungumza hatujala, tunatafuta ustaa. Sasa tutaonana wakati mwingine. Mimi hata nisipojitambulisha mtanijua tu siku nikitajirika au nikiwa maarufu. Au kuna haja ya kujitambulisha? Hii ni bandovirustz.
Tutafahamiana mbele ya safari.
Eti.
Ni labda niwakumbushe tu kwamba nyuma ya kamera kuna kijana yetu anaitwa Biofest TZ.
Mtamu wa kunyosha. Unaona tunavyong'aa hivi?
Yani yeye ndio kila kitu, editing sijui nini, yani unaona mpaka tunaona tu sasa hivi tumekaa sehemu tumepoa, ametuzingatia sana.
Ndo. Vibaya mno. Kijana hana dhambi, aongezewe mshahara.
Yani ipo siku ataonekanaga. Kwa sababu yeye sema yeye akishaonekana tayari tutakuwa tumeshatoka nje ya muda. Kwa hiyo ndio maana anakaa kwa ajili ya kuseti kuhakikisha kabisa kwamba Bandovirus anaonekana na Prince J anaonekana.
Bana, ngoja mimi bana nikapike, si unajua shemeji yako. Ananipigaga. Tunaonana wakati mwingine nikapike, nitaenda kupigwa.